Kulikuwa na changamoto za upungufu wa shule. Katika shule upungufu ulikuwa ni nakisi ya shule kama 4. Lakini katika kipindi ambacho tumeingia katika kipindi hiki tumefanikiwa kujenga shule zaidi ya ile ambayo tulitarajia. Tumejenga shule za msingi 5 mpya. Pigia makofi Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hizi zote ni kwa sababu tuliona uhitaji mkubwa ambao ulikuwepo. Nimekuwa nikizieleza ni wapi pamoja na thamani ya fedha katika kila maeneo niliyopita. Kwenye redio nimekuwa na tumeweza kujenga hivi. Kwa hiyo jumla wake shule mpya katika kipindi hiki ni 9. Lakini hivyo hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta ya elimu ni mkombozi. Hapa Shinyanga tulikuwa tuna changamoto pia ya mzunguko wa fedha. Tukasema changamoto hii ya mzunguko wa fedha itatatuliwa pia kama tutapata vyuo vikuu. Hatukuwa na vyuo vikuu, tulikuwa na chuo shikizi cha chuo cha ushirika Moshi ambacho kilikuwa hakijakamilika katika kutoa degree. Lakini kwa jitihada na ahadi nilizoziahidi kwa kufuata mwelekeo na mwongozo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tulizungumza na Mheshimiwa Rais na kumweleza changamoto hii. Kwa kweli aliipokea, na katika kuipokea tulikuja tukaingia katika mpango wa kuandika andiko rasmi la kuomba chuo chetu cha ushirika Moshi walau kiwe chuo kikuu kamili. Matokeo yake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tukitambua chuo kikuu, na wewe ni msomi, umepita vyuo vikuu vingi, unajua chuo kikuu kikijengwa mahali, kwanza tutapata ma lecturers na flying lecturers ambao ni walimu, lakini pia tutapata wanafunzi wanaotoka maeneo mbalimbali, tutapata fedha ya bodi ya mikopo. Katika kufanya hivyo, wanafunzi hao watatumia gharama zao wakiwa maeneo yao. Hizi gharama wakizitumia, manake wananchi hawa wanapata faida. Mama ntilia atapata chakula, atawauza chakula, baba lishe naye atafanya hivyo, mama lishe, lakini bodaboda pia naye atapata abiria, wa kunyoa naye atafanya hivyo, wa kusuka atapata pesa, mwenye maduka atapata, kwa sababu wanafunzi watakuwa wengi, wataongeza population yenye uwezo wa kiuchumi wa kununua fedha, katika wa kununua bidhaa. Katika kufanya hivyo, Mheshimiwa, ninayo furaha kwamba maombi hayo kupitia viongozi hawa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi na bunge tukufu, tuliomba fedha yenye thamani ya shilingi dola za Kimarekani 500,000 tumezipata, ambazo ni thamani kwa hela ya Kitanzania shilingi bilioni 11. Tumeanza kujenga chuo kile kwa ajili ya mabweni na sasa majengo ya utawala, na tutapokea wanafunzi 3,000 zaidi ya 100 kuliko sasa ambapo walikuwa wakipokelewa, ambapo tutaleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi pale pale kwenye kata yetu, lakini pia Shinyanga. Tayari haya mambo yanafanyika. Lakini vivyo hivyo kwenye hiyo hiyo sekta ya elimu tukaiunganisha kwamba tupate chuo kingine. Nikiwa mkuu wa wilaya pale Dodoma, Mheshimiwa, na bahati nzuri wewe ni mbobevu kwenye chama na serikali, ushawahi kuwa mkuu wa wilaya pia, unafahamu ushawishi unaokuwepo. Wakati huo nikiwa hapa tunakuja kuchaguliwa kuwa mbunge, kuna chuo kile cha serikali za mitaa pale Hombolo. Mkuu, tulifanya kazi ya kushawishi mamlaka ya TAMISEMI kupitia ofisi ya Rais ili tuweze na sisi kupata shule. Tulipata shule hapa imepanga kwenye jengo la shirika ambayo tayari tuliweka fedha ya kwanza zaidi ya milioni 190 ya ukarabati na kuanza masomo. Wanafunzi wamekwisha kuanza sasa na wanatoa elimu hiyo. Maanake wanafunzi hao wanatusaidia kuweza kuongeza mzunguko wa fedha, lakini pia wanafunzi wetu kuanza kusoma. Ninayo furaha kwamba chuo hiki tayari kimeanza kufanya kazi. Mwenge wako wa Uhuru kupitia ofisi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni ujumbe wa Rais, tayari tumekwisha kufungua na chuo kinafanya kazi. Tuna chuo cha pili sasa kwa hapa Shinyanga, piga makofi. Vipo pia vyuo binafsi ambavyo vinafanya kazi. Tunacho chuo cha VETA ambacho ni cha serikali, lakini pia vipo vingine cha chuo cha utalii na vingine ambavyo vinafanya kazi hapa. Katika sekta hiyo tumeshasomesha vijana kupitia serikali hii zaidi ya 800, na awamu hii tunaenda tena kutafuta vijana kwenye kata zetu. Kama una kijana kwenye kata huko, ukiwa ni mwana CCM, ukiwa ni mwananchi, tunaenda kutoa loti nyingine ya wanafunzi zaidi ya 500 kwa mpango wa masomo kupitia ofisi ya mbunge na mashirikiano na serikali. Tulipeleka vijana 500 pale VETA, walisoma bure, lakini gharama zililipwa na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu. Awamu ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukapeleka vijana pia kwenye chuo chetu kile cha, kuna chuo hapa cha utalii, chuo cha utalii ambacho vijana zaidi ya 300 pia walihitimu pale. Hatua ya pili tunaenda kupeleka tena vijana wetu, na wengi wametoa success story, Mheshimiwa mgeni rasmi, wameajiriwa kwenye mahoteli na maeneo mbalimbali, na wengine tunakutana nao Uongezaji wa madarasa mapya na madawati zaidi ya 3000. Tulifanya hiyo kazi kupitia halmashauri. Mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana, mstahiki meya pamoja na mheshimiwa madiwani. Wote hawa tuweza kuhakikisha kwenye sekta ya elimu hakuna changamoto. Hata zile shule zilizokuwa shikizi tulizipandisha kufika hatua ya kuwa shule kamili. Zipo shule za msingi na sekondari ambapo tulifanya hivyo. Wenzangu wa Rubaga wanajua pale tulichokifanya kwenye ile shule. Lakini hivyo hivyo kwenye sekta nyingine nihame, kwa sababu ya muda, ndio maana nikitaja fedha na eneo ninaweza nikachukua muda mwingi zaidi, lakini kwa sababu tuna kitabu tutaweza kwenda kuwaambia wananchi na kuwaonyesha kwa vitendo. Lakini pia zipo video ambazo zitaonyesha, tutaka kuzicheza hapa, lakini kwa sababu ya muda, zitaonyesha miradi ya madaraja, miradi ya elimu na maelezo na ushuhuda wa wananchi, kazi iliyofanyika kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa iliyofanyika na mbunge pamoja na mheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji, kwa usimamizi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake wote. Kwenye sekta nyingine, mheshimiwa, ipo sekta ya miundombinu. Hapa wakati tunaingia madarakani kulikuwa kuna changamoto. Tuna uwanja wetu wa ndege Ibadakuli. Pale Ibadakuli, mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni uwanja wa ndege kwa jina, kwa sababu miaka mingi sana ulisimama ulikuwa hufanyi kazi. Sasa nikaanza kusema kwamba tukipata, mkituchagua sisi viongozi wa CCM, tutahakikisha uwanja ule tunaufungua. Na kweli kwa kufanya hivyo, mheshimiwa, nilipokuja kuangalia mikataba iliyokuwepo kwa kipindi hicho, kulikuwa kuna ugumu, kwa sababu mamlaka ya viwanja vya ndege wakati ule ilihamisha mamlaka ya ujenzi, ilikuwa na mamlaka ya ujenzi wa viwanja, lakini ilihamishiwa TANROADS. Sasa mgogoro wa kimkataba ukaleta shida na ile European Union, benki ya European, ambapo mkataba ulitaja mkandarasi alipaswa kuwa wakala wa viwanja vya ndege, lakini upande wa pili mabadiliko yaliyofanyika kipindi fulani, ujenzi wa viwanja vya ndege ulihamia TANROADS. Baada ya kuwa na huo mgogoro, mheshimiwa, ule mkataba haukutekelezeka na tukakosa ile fedha. Alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan, tukamuomba mama huyu kwa itifaki zote na kwa utaratibu wote. Nikamwambia mama, pale tuna uwanja wa ndege, kama jinsi ambavyo unaongeza ndege usiku na mchana, tunakuomba utusaidie ili watu wa kanda ya Ziwa, ukanda huu tuweze kupata huduma hiyo. Tunaomba sana, kwa sababu tulikuwa tuna machinjio pia ya kisasa pale, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa nayo pia haijakamilika kwa wakati huo, na yenyewe tuliombea kura. Kwa sasa inafanya kazi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, unakuwaje na machinjio ambayo tumeweka bilioni 7 na katika ujenzi ule ulikuwa haijakamilika, na tunategemea kuchinja ng'ombe kwenye kata zetu, ng'ombe ilikuwa hawatoshi, na wakati huo huo unasema nyama hiyo utaipeleka ukaiuze kwenye soko la nje. Ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Utaipeleka Mwanza kwa gari au kwa bodaboda, itaoza hata haijafika Maganzo, na ikifika kwenye soko la Ulaya watakwambia haina ubora kwa sababu imecheleweshwa. Tukatengeneza ile machinjio, lakini pia tukaenda sambamba kwamba uwanja wa ndege ukikamilika tutakuwa na zile cargo ambazo mheshimiwa mgeni rasmi wewe ulipokea na mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndege za mizigo, ili kama machinjio yetu itafanya kazi ya kuchinja nyama hiyo, tunaiuza Uarabuni au nchi nyingine. Maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa ndege za mizigo kubeba nyama ile kabla haijaharibika. Kwa kufanya hivyo na ushawishi wa kwamba tuna vyuo vikuu, flying lecturers watakuwa wanakuja, wafanyabiashara sasa tuliwahamasisha kuweza kupima viwanja na kuhakikisha kunakuwa na maeneo ya kuwapa, aidha kwa motisha ya kuambia mheshimiwa mgeni rasmi, chukua eneo hili, jenga hoteli, utatulipa taratibu ardhi. Au wakati mwingine kama ana pesa tunampa na tunampa incentive nyingine. Leo hii mnaiona Shinyanga ina magorofa kila mahali kwa sababu tulilegeza masharti ili uwekezaji uje, tukijua utazaa ajira nyingi kwa Wanashinyanga, lakini pia mandhari itapendeza. Wanakwaya wetu wa Shinyanga walikuwa mpaka waje kwako Dar es Salaam, mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuimba tu nyimbo nyuma ya gorofa. Leo hii magorofa yako ya kutosha hapa, hauna haja ya kwenda Dar es Salaam. Ukienda kule labda ni hamu. CCM oye! Kwa hiyo uwanja wa ndege tunaujenga, mheshimiwa mgeni rasmi, kwa zaidi ya shilingi bilioni 49 na sasa zimefika bilioni 53. Pigia makofi Chama cha Mapinduzi. Uwanja huo hivi karibuni, mheshimiwa mgeni rasmi, utafunguliwa kwa sababu kama ni runway zimekamilika kwa 100%. Labda imebaki majengo ya abiria na maeneo mengine ambayo nayo yako zaidi ya 73%. Kwa ujumla wake uwanja wa ndege wetu wa Ibadakuli, ndugu zangu, tembeeni muone. Na wafanyakazi waliofanya kazi ni wananchi wa Ibadakuli, walipata ajira pale na wameendelea kupata fedha, na utatoa CSR. Tunataka kabla Maliza uwanja, watusaidie pia kuboresha zahanati zetu na barabara, kwa sababu wana wajibu wa kutoa CSR makampuni ambayo yalipewa fedha pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ni mazuri pale. Wakati mwingine tukuchoshi mgongo, utakuja na ndege hapa, na naambiwa itakuwa baada ya kusoma ilani ile ya kukamilika miaka 5, bila shaka ukaja na ndege hapa Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sekta hiyo kwa miundombinu yapo maboresho tuliyoyafanya ya barabara mbalimbali hapa. Mnaona maeneo ya mjini hapa, barabara ya pale BP, ukiangalia barabara mbalimbali, ukiangalia pale Empire, ukiangalia kwenye barabara nyingine ambazo zilikuwa na changamoto, hata kule Ngokoro mvua ilikuwa ikinyesha inasomba barabara. Tumejaribu kuanza kufanya kuboresha, kuanza kujenga gabions na kutengeneza mitaro inayojengwa na mawe na simenti ili kupunguza ule mmomonyoko na kufanya maboresho. Barabara nyingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaingia madarakani katika kipindi hiki, mimi na waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wenyeviti wa mitaa, vitongoji na vijiji na waheshimiwa viongozi wetu wa chama hawa, nguvu ya pamoja tumesukuma, tumejenga barabara nyingi, tumeziuplift kwenye kiwango cha mora, lakini pia nyingine tumeweka kiwango cha lami. Lakini tuna pesa nyingine ambayo tunaitegemea kutoka kwenye miradi ya World Bank zaidi ya kilomita 15. Katika kilomita hizi 15, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais alishasaini na tumekubaliana tutazipata. Tumebakiza maeneo korofi. Ukiangalia kwenye madaraja, nilipoingia nikasema ilani yetu inaeleza tutaboresha miundombinu, lakini kwenye maeneo ya tafsiri ni kazi ya mbunge kutafsiri miundombinu maana yake nini na watu wako wanahitaji nini. Nikaja kuangalia maeneo ambayo yalikuwa na changamoto kubwa, tumeombea kura tangu uhuru, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni daraja la Uzogole. Ibadakuli oye, wapo Ibadakuli? Lile daraja lilikuwa sugu, sio sugu? Tumejenga daraja lile kwa thamani ya shilingi milioni 491. Pigeni makofi Dr. Samia. Kulikuwa kuna daraja jingine ambalo ni sugu, Mheshimiwa mgeni rasmi, daraja la Iwelyangula. Wanafahamu waheshimiwa madiwani wa kata hizo, Wachamagua na diwani wetu wa Kitangiri, mpo? Madaraja yale nayo ilikuwa linatenganisha kata, ili uende kata nyingine inabidi uzunguke upite kata nyingine kama mbili tatu uende, wakati tuko hapa hapa Shinyanga. Tumejenga daraja la Iwelyangula kwa zaidi ya shilingi milioni 420 na liko limekamilika na linafanya kazi. CCM oyee! Eneo jingine lilikuwa na kichefuchefu, lipo daraja ambalo lilikuwa linaunganisha Mwawaza na Odi Shinyanga, tumemaliza kazi. Lipo daraja jingine la Mtongongo pale kati ya Odi Shinyanga kwenda Mwamalili, Mwamalili na Odi Shinyanga tupo. Daraja lile nalo lilikuwa tunaombea kura, sasa hivi tumelikamilisha kwa zaidi ya shilingi milioni 300, Mheshimiwa mgeni rasmi. Katika miundombinu yapo maeneo mengine pia, hata hapa Kambarage, ukiendelea Ndala, Masekelo, changamoto zilikuwa kubwa. Hata Ndala ulikuwa unaangalia kata ya Ndala pale, uunganishaji wa madaraja mmeona na makaravati na changamoto zilizokuwepo. Hata yale ambayo tumeyajenga hivi sasa, nikitaja kwa sababu ya muda ni mengi, lakini yapo na yameelezwa humu, na katika hitimisho la utekelezaji wa ilani kwenye maeneo mengine tutaendelea kueleza, lakini pia tutaendelea kutekeleza ili muweze kuona kwamba kazi kubwa imefanyika, madaraja kwa thamani hizo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hii miradi nikwambie ni kwa sababu kwamba hata pale ambapo bajeti haikuwepo, tulimwomba Dr. Samia Suluhu Hassan mheshimiwa na kumweleza kwamba tuna changamoto. Alituelekeza moja kwa moja TAMISEMI kwa Mheshimiwa Mchengerwa na akanikutanisha na Sefu. Pesa ya dharura ilitoka na tukajenga hayo madaraja niliyotaja. Hayakuwa kwenye bajeti ya serikali. Sasa hii ni kwa sababu tuna ushirikiano mzuri na viongozi, lakini pia tuna kiu na shauku ya kutatua changamoto na kero ambazo tunazo. Pia mheshimiwa, kwenye sekta ya miundombinu yapo maeneo mengine ambayo naweza kuulizwa hapo, umetaja tu haya. Ipo barabara yetu ya Ndala ambayo inaenda kwenye hospitali yetu ya rufaa. Barabara hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba kwa heshima na taazima, ndio eneo ambalo nilisema kwamba tutashukuru, tutaendelea kupongeza kwa yale mazuri ambayo mmeyafanya kupitia serikali, kwa sababu tumepata fedha hizi kwa kweli kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na miradi mingine mingi tuliamua kufanya yenyewe kupitia halmashauri, nitawaeleza kwenye hatua ya baadaye. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe tena baba, kwa heshima kubwa na unyenyekevu, tumebakiza kakiporo kadogo ka barabara kutoka hapa kata ya Ndala Masekelo kwenda mpaka Mwawaza.
Lakini ikikupendeza, walau hapa kabla tujafunga goli, tuanzie hapo kwenda hata mpaka kwenye hospitali yetu ya rufaa. Wananchi wanahangaika. Nimeshalieleza hili kwa Mheshimiwa Rais na alitoa ahadi, na hatua ya pili akamtuma mwanaye mpendwa wa pekee, makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango, akaenda mpaka pale kwenye hospitali yetu ya rufaa. Alipofika pale alitoa ahadi kwamba Mheshimiwa Rais amesikia, na kwa fedha hizo ambazo ilikuwa ni walau takriban bilioni 7 hivi tungeweza kujenga ile barabara. Alipokuja akatoa ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba eneo lile tutalijenga. Kwenye mwaka wa fedha huu ambao tunatarajia kwenda nao, Mheshimiwa, hili lisisahaulike, kwa sababu natambua kwenye ahadi za viongozi wakuu kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, mimi nimeliweka mle tena nikaongeza na wino kwa sababu nina maslahi nalo. Na wewe baba, najua ukienda kwenye sekretariat ya chama na kumfikishia Mheshimiwa Rais kwenye vikao, ulifikishe tena ili watu wetu pale waepukane na vumbi, waepukane na yale mabonde. Sasa hivi hata mama anaenda kujifungua pale anapata mateso kabla ataenda pale. Mwisho atazaliwa mtoto anaitwa Mabonde. Na sisi majina yetu tunayo Masanja, Mwanakatambi. Sasa akiitwa Bonde isije ikawa kama China, labda walikuwa wengi kwa sababu wako wengi kuliko hata Waafrika wote. Sasa niliponiambia rafiki yangu mmoja Mchina kwamba walifika sehemu majina yakaisha yote. Kwa hata akiangusha kalamu ikilia kikiri ni jina la mtu. CCM oye! Kwa hiyo tunaomba na sisi tusifike huko katika mtu akazaliwa hapa, akazaliwa kabla hajafika hospitali, hapo akawa muita mwanamapanda kwamba alizaliwa njiani. Kwa hiyo mheshimiwa, najua hilo utalichukua. Lakini pia eneo la pili ambalo nalo mheshimiwa mgeni rasmi utalichukua, nitaomba sana kwenye eneo la miundombinu utusaidie. Tule tu kilomita tulichokuwa tumeomba, kuna kilomita 8 ambazo zilikuwa za ahadi ya barabara na kilomita 15 za World Bank. Kwenye mradi huu niliona kama wamezipunguza kidogo, kwa sababu tulikuwa tunashughulikia mradi ya tactics. Katika miundombinu tu hapa tuliahidi na nitaendelea kusimamia kwamba tumeahidi kuwa na stendi mpya ya kisasa itakayoitwa stendi kuu ya Shinyanga au kwa jina lolote litakalofaa. Kwa sasa mheshimiwa mgeni rasmi, tuna stendi pale, lakini inaitwa maarufu jina la nini? Stendi ya Manyoni. Sasa Manyoni mkuu sio Singida hapa, hapa ni Shinyanga babangu. Tunakuomba ili hili tukalikamilishe. Natambua tayari kwenye mpango tuna bilioni zaidi ya 21, tutajenga masoko. Ili soko hili tulilojenga ndugu zangu kwenye miundombinu hii ni Bashraf. Unafahamu Kizanzibari pale umekaa baba, Bashraf ni kama kamvua kaswalala tunakaita huko kwa lugha ya Kiingereza. Sasa pale tumejenga sisi, tumejitest tu mitambo ya masoko. Mheshimiwa mgeni rasmi babangu, tumejaribu kuanza kujenga soko letu lile lilikuwa soko kuu kwa thamani ya shilingi bilioni 1.8. Tumeshajenga, limepanda gorofa pale, na tunaendelea na phase 2 au awamu ya pili kuhakikisha lile soko letu pale yawe magorofa tupu. Tumejipima pia kwenye soko, ujenzi wa soko ambao ni miundombinu hii ya soko la Ngokolo la Mitumbani pale kwa kaka yangu Victor pale na waheshimiwa viongozi wa Ngokolo, tumelijenga soko, limeanza kufanya kazi kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500. Tukajenga soko jingine la kuboresha lile la mitumba, mheshimiwa mgeni rasmi, ili walikuwa wanakaa nje wananyeshewa mvua. Tumeanza hiyo, ni mfano, tutapanda eneo lile lote. Lakini pia hapa Ibinzamata kwa ndugu yangu pale Sabu, na penyewe tumeweka soko la kisasa kwa thamani ya shilingi milioni 600, ikiwa ni miundombinu ya wafanyabiashara wetu wasihangaike. Wakati mwingine tulikuwa tunauza pale supu, tunaenda kufanya nini, eneo imekaa kaa kibanda kina, yaani umekaa hivi kama kinakuuliza ni kuue au ni kunyonge. Lakini sasa hivi pale hali ni nzuri, soko linapigika hata picha mheshimiwa, na watu wameanza kufanya kazi. Ni pesa ambazo tulizikusanya kwenye mapato ya ndani, lakini pia fedha nyingine ambazo tunatarajia kupata kutoka serikali kuu. Kwa zile ambazo tunaziomba ni hizi, lakini pia tumeenda kwenye maboresho ya viunga mbalimbali kama miundombinu ya kukaa. Hapa Shinyanga mheshimiwa, kuna maeneo ya kupumzikia. Mtu akiwa na shida kabisa haitibiki, inawezekana anahitaji upepo, anaenda kupumzika pale Karoko, anaenda kupumzika pale nani pale benki yetu ya NBC au sio? Pembeni pale kuna kanini park kale kanaitwa Terminal Park au sio? Ukiwa na changamoto kama hizo mheshimiwa, CCM imerahisisha. Unaenda kukaa pale unapumzika, ukipigwa upepo unasahau shida zako. Piga makofi Chama cha Mapinduzi. Lakini pia CCM hii kwa kuona kwenye eneo hilo kwamba kuna changamoto, tutaenda kwenye sekta ya afya, nitakwambia nini imefanya. Mtu akipanuka moyo, akipata pressure na kadhalika, mavifaa yako kule, Na kuhakikisha kwamba miundombinu yote inakuwa rafiki na inaweza kupitika. Natambua na viongozi hawa wanajua, wenye viti wetu wa mitaa, vitongoji na vijiji, wakati tunatafuta kura tulifanya kazi hii na tulitafuta mheshimiwa kura kwa nguvu kubwa sana. Kushinda ushindi wa 100% kasoro ngapi? Kasoro sekunde 4, si jambo jepesi. Pigeni makofi. Lakini tulifanya hivyo kwa usaidizi mkubwa. Hata hizi spika ulizozigawa mheshimiwa, tulizitoa huko kwenye kata, si ndio? Oh. Ngaujarijipa langu. Piga makofi kidogo hapa. Hizi spika mheshimiwa zimetafuta kura za viongozi wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji, kila kata tulizitoa kwenye kila kata ili kazi iweze kufanyika. Kwa hiyo mheshimiwa, hapa kwenye hatua hii ya sasa, thamani ya fedha kwenye miundombinu, wakati mimi naingia madarakani kama mbunge kulikuwa na shilingi milioni 300 hivi, na mpaka hatua ya mwisho ilikuwa milioni 500. Mheshimiwa, nimefanya jitihada ya kupandisha mfuko wa miundombinu wa jimbo kwa ajili ya miradi ya barabara. Tumefika sasa bilioni kwa mwaka wa jana wa fedha 23 24 ilikuwa shilingi bilioni 1 kutoka milioni 500. Na sasa mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na kubwa tulio nayo kwa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ametuongeza fedha, sasa tumefika shilingi bilioni 1.5. Mwaka huu fedha zinakuja huko kwenye mabarabara, sio na wasiwasi, tunarudi tena kuweza kutengeneza barabara zetu. Na katika eneo hili tunazitaja fedha kwa sababu hatutaki. Mimi niliwaambia toka mwanzo sitakula shilingi 100 kwa sababu nataka fedha ambayo naitafuta kupitia bunge, kupitia Mheshimiwa Rais, kupitia serikali hii. Mimi kazi yangu ni kwenda kuhemea kutafuta pesa kule. Wenzangu hapa ni kusimamia mapato yaliyopo yanayokusanywa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umesimamia halmashauri kwenye ngazi zote. Ulikuwa mkuu wa wilaya bora sana pale Kinondoni. Mungu akakuona, mashetani akakukataa na rais akakuteua kuwa mkuu wa mkoa. Umeenda kwenye ukuu wa mkoa kwa mkuu wa mkoa bora sana. Kazi yako Iringa na Musoma. Umesimamia halmashauri hizi. Unajua halmashauri isipokuwa na fedha, mheshimiwa mgeni rasmi, na Odilia amekuwepo huko kwenye maeneo mengi, amesimamia, amedili na wabunge. Anajua, na mheshimiwa katibu wangu hapa, mnajua mbunge kama hafanyi kazi yake ya kutafuta pesa ni ngumu sana kwa halmashauri kufanya maendeleo. Tumeingia kwenye halmashauri hapa, mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tunakusanya fedha ambayo haifiki bilioni 1. Haifiki bilioni 1 kwa madaraja niliyoyataja. Ilikuwa haiwezekani.